Baadaye tukaona Z, hatujui alielekea wapi.
Yupo vizuri kabisa, tuko vizuri, lakini nafikiria, sina uhakika kwamba pengine I think tunaanza kuchoka kwa sababu mahusiano yetu sasa hivi yamekuwa ya mbali for 9 years and I'm really getting tired. So kwa najaribu kuchagua kwamba nifanyaje. Unajua it's very hard kwa sababu tuna mtoto ana 6 years bado mdogo. Kwa hiyo sometimes inanipa wakati mgumu sana kufanya maamuzi ya kwenda step nyingine kwa sababu ya mtoto wangu na baba mtoto wangu. He's a very good man, very very good man and I loved him so much. Yani hana shida. Shida ni kwamba tumeshakaa muda mrefu na especially mimi nimeshaanza kuchoka.
Yeye anaishi wapi?
Marekani.
Kwa hiyo ni in and out tu.
Yeah.
Samahani kwenye hili na kwenye video, samahani. Hili linaweza kuwa tofauti kidogo. Unapohitaji kumaliza haja zako unafanya nini?
Nafanya.
Na mwanaume.
Yes, na mwanaume. Ah, kwani wanaume wengine si wapo jamani?
Ah, kwa unamcheat.
Ah, sio, yani ni kwamba tumeshachoka, yani imeshakuwa muda mrefu. Ikishafika
So wewe unachagua tu kijana unamwona au mtu mwanaume
ninaye kijana wangu mzuri sana ambaye nakuwa naye. Yani mzuri. Eh?
Marekani na Tanzania.
ana
Ah, huyo ni kwamba yani ukijisikia kujisaidia. Ni kuhusu kujisaidia. Yani kuhusu kujisaidia. So there's nothing that we have that special. Yani ile just to help myself.
umemzidi umri. Umemzidi
Yeah, nimemzidi miaka 4.
miaka mingapi?
4.
4. Na anashughulika na nini?
Ah, nitaanza tena kuwapa date.
Ni kama mtu fulani tu wewe kwa ajili ya
Yaani ni sio kama mtu ni mtu, yani ni mtu na heshima zake, ni mtu na kazi zake, ni kijana mzuri, ila na yeye pia bado yuko kwenye age pengine labda hajui wa kuwa naye. Yani we have nothing special, we just enjoy our moment.
umekuwa. Okay, na wewe sasa huyu amekuuliza swali zuri, na maana wewe utamani ndoa
Kiukweli huwa najishangaa toka nilivyokuwa msichana mdogo mpaka saa hizi haijawahi kufika sehemu nikawa serious na tamani.
kabisa.
Ah, kabisa. Lakini sio kwamba sitaki, lakini sio kitu cha kwanza ambacho labda kinanifanya labda, unajua kitu ukiwa unatamani yani mpaka kiwe cha kwanza unaweza ukasali, ukafanyaje, ukaacha ukamlazimisha. Si mnaona ndoa za siku hizi, mimi na uwezo wa kuoa ujue.
Kweli sio kuolewa tena.
Yeah. Sio kuolewa, lakini sina hiyo haraka namna hiyo. Alafu kama kuchelewa nimeshachelewa. So sina haraka ya kufanya chochote.
Ila ni kitu ambacho unaamini before Mungu hajakuchukua utakikamilisha.
Inshallah kikitokea, unajua mipango ya Mungu, kikitokea nitakifurahia, kisipotokea pia sawa.
Lakini wapo wanaume ambao pia wanatamani nafasi hiyo.
Wako wengi sana.
Okay.
I'm telling you, yani nikitaka ndoa naolewa.
Ni hapa na Ubungo, si ndio?
Ah, Ubungo mbali sana, nitakuwa muongo, ila wako wachache
Kuna siku nililalamika kuna vijana wanakufuata, vijana fulani ambao unaona ni kama wapigaji.
sana. Sio tu wapigaji, unapokuwa mtu maarufu, alafu siku hizi pia watu wana njaa sana. Yaani unakuta vijana wadogo wadogo, yaani kama ambavyo vile unaona wasichana wanavyoshobokea watu wenye hela na vijana wako hivyo hivyo. So it's very hard kuchagua the right person. Ndio maana unajikuta kwamba umri wa kuolewa miaka 40 of course imeenda yani. Kwa hiyo kama haijafikia mpaka imefika umri huu, sana haraka ya nini tena? Kwa hiyo nikikutana na mtu ambaye ninaona kwamba huyu ni sahihi then fine. Nisipokutana naye bora nisiwe naye kuliko kuwa na hasara. Yani I don't want ile niingize mguu mmoja. Nataka nikiingia sehemu nimalize naye na maisha yote.